Asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba alitoka juu mbinguni akakuja duniani, akatoka duniani akaenda msalabani, akatoka msalabani akaenda kaburini, akatoka kaburini akafufuka. Haleluya! Baada ya kufufuka akatoka duniani akaenda mbinguni, ameketi katika mkono wa kuume wa Baba akituombea, na hivi karibuni atakuja tena. Haleluya!
Amen.
He came from heaven to earth.
To show us the way from the earth to the cross. My debts to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high.
Come on, we can do better than that. He came from heaven to earth.
To show us the way from the earth to the cross. My debts to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high.
We can do again better than that.
He came from heaven to earth to show us the way from the earth to the cross. My debts to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high.
Put your hands together for the King. Weka mikono yako miwili kwa sababu ya mfalme. We thank you, Jesus. We bless you, Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza,
Haleluya. Kaburi akashinda mauti. Haleluya.
Amina.
Hata kaburi halingeweza kumshikilia. Haleluya. Even death could not be able to hold him. Yaani alikuwa na nguvu na uweza mpaka kaburi halingeweza kumshika, kifo haingeweza kumcontain. Haleluya. Na akashinda yote. The Journey of the Cross. Nataka niongee leo kwa kifupi kuhusu the journey of the cross, safari ya msalaba. Jumapili iliyopita tulikuwa tumeanza ujumbe about the journey of the cross, na tukasema ya kwamba safari ya msalaba inaanza wakati Yesu anaingia Yerusalemu. Wakati alikuwa anaingia Yerusalemu, hapo ndipo safari ya msalaba inaanza, kwa sababu Yesu anaingia Yerusalemu, na anapoingia, kitu ya kwanza analilia muji, anasema, "O Yerusalemu, Yerusalemu, laiti mungelijua wakati wenu wa mtembeleo, hamungekuwa kukosa na ufahamu." Kwa sababu kama mnaweza jua your season of visitation, then wokovu wenyu unaweza patikana. Mara mingi tunakosa kupata wokovu ndani ya maisha yetu kwa sababu gani? Hatujui wakati wetu wa mtembeleo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo wakati mtu anaelewa wakati wake wa mtembeleo, then wokovu unaanza. Kwa hivyo safari ya msalaba inaanza wakati Yesu anaingia Yerusalemu. Anapoingia Yerusalemu, wakina mama, watoto wanaimba hosana, hosana, haleluya. Wanaweka matawi kwa barabara, wanaweka vitambaa na maleso ili kwamba mwana wa Mungu, Mwokozi wa dunia aweze kupita. Wakawa wanashangilia, wanapiga shangwe na vigelegele. Mafarisayo na Masadukayo wakasikia wamekwazika kwa sababu ya zile sifa Ambazo watu wale walikuwa wanatoa kwa mwana wa Mungu, wanasema hosana, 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 wakiimba wakati Yesu ako juu ya mwanapunda akiingia Yerusalemu, wanaimba hosana, hosana wakiingia Yerusalemu. Na maandiko inasema ya kwamba wale Mafarisayo na Masadukayo wakamwambia Yesu, ambia hawa wanafunzi wako wanyamaze, waambie wanafunzi wanyamaze. Lakini Yesu akawaambia, hawa wakinyamaza, amini amini na kuambia ya kwamba mawe haya yatanitukuza. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna ufunuo unapatikana katika njia ya msalaba. There is a revelation that comes in the way of the cross, ya kwamba sifa unaweza mtolea Bwana na hata usipomtolea mawe yanaweza kumsifu. Haleluya.
Amen.
Na kwa hivyo mimi sitakubali mawe ya msifu Mungu nikiwa niko hai. Sitakubali mawe yamtukuze huyu Mungu wa Ilaya Malaiba. Mimi nitamtukuza. Watu wengi hawaelewi ya kwamba the journey of the cross starts from far. Haianzii tu mahali penye Yesu amefika msalabani akasulubishwa. That journey starts from far. Because wakati anaingia Yerusalemu ndio sasa pingamizi inaingia. Akitoka pale anaingia hekaluni. Akifika hekaluni anapata kwa hekalu watu wamegeuza madhabahu, wameyafanya ya biashara. Watu wamefanya madhabahu kuwa mahali pa exchange, pa trade exchange. Mtu anakuja na shilingi 10, mwingine anakuja na 20, wanabadilishana. Yaani wamefanya madhabahu ya kuwa ya biashara. Venye tunaona leo kanisa limegeuzwa. Watu hata wakijenga kanisa wanajenga because of their benefit, because they want to create a business out of a church. Wanasema church is a booming business. Ukiwa na kanisa mambo yako yako sawa, but they are not doing it for God. Na kwa hivyo Yesu akaingia akapata watu wanafanya biashara ndani ya hekalu. Yesu akawafukuza wote, akawapiga, akawatoa nje, akasema bomoeni hili hekalu na mimi nitalijenga kwa siku ngapi?
Tatu.
Tatu. Hekalu yenye imejengwa 100 years. A temple ambaye ilikuwa ikijengwa ni temple kubwa, imejengwa kwa miaka mingi, imejengwa for so many years. Wale Mafarisayo wakasema huyu mtu ni wazimu ama ni nini? Ah? Wanaulizana huyu mtu ni wazimu. Hii nyumba tumejenga for almost a year. Lakini yeye anasema ibomolewe na itajengwa kwa siku tatu. Hawakuelewa ilikuwa the journey of the cross. Hallelujah. Hawakujua kwamba kanisa litajengwa kwa njia ya msalaba. Na Biblia inasema kwamba njia ya msalaba ni upumbavu kwa wale wenye wanapotea. Amen. Hii njia ya msalaba unajua ni upumbavu kwa wenye wanapotea, lakini kwetu sisi ni uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Tunapoongea mambo ya msalaba, watu wanadhani tunapotea, ni upumbavu, ni ujinga. Sema hii mambo ya msalaba tumeambiwa kila wakati, tumeambiwa mambo na Yesu, tunaambiwa asubuhi mambo na Yesu, tunaamka asubuhi tunaambiwa mambo na msalaba ya Yesu, lakini hawajaelewa the revelation behind the cross. Hata mpaka leo religion haijaelewa maneno ya msalaba. Haleluya. Ndio unaona makanisa mengi wameweka misalaba kwa nyumba zao, wameweka misalaba kwa makanisa, wengine wanatembea nayo kwa mifuko, wengine wanatembea nazo kwa shingo, wengine wameziweka zote tatu kwa sababu hayuko sure ni gani. Hawajui. Wakasema wacha tuzichanganye, tuzi mix zote hizi misalaba kwa sababu they are confused. They don't know which the cross gani iliwaokoa. So wakaamua kuliko tung'ang'ane, wacha tusing'ang'ane, tuweke tu hizi misalaba zote hapa tatu. Wameweka moja ikainama hivi, wakasimu hiyo ni ile ya kwanza ya upande huu, wakaweka ile mrefu ya katikati, wakasema hiyo tuichore hapa katikati, wakaweka ingine imeenda hivi, wakasema hii ni ya huu mwizi wa upande huu, ni ya mwizi wa upande huu, tuasimu hii ya katikati ni ya Yesu, kwa sababu we are not sure, wanaweka yote pale. Lack of revelation of the cross. Bwana Yesu asifiwe sana. The journey of the cross is very strong na inataka ufunuo. Ha? Unajua njia ya msalaba sio kubeba msalaba. Na tunapata mwingine ameweka kwa gari pale mbele, mwingine anatembea nayo kwa shingo. Nina dini nyingine kule kwetu wamechora kila nguo yenye ako nayo, anachora msalaba. Anachora msalaba ya LED. Huh? Every nguo akinunua amechora. Kila nguo yake amechora msalaba. Anasema Biblia inasema ukitaka kumfuata Yesu jitwike msalaba na utembee nayo kila siku.
Shetani akikuja unamuonesha msalaba. Halo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The journey of the cross is very complicated. Hallelujah.
Amen.
Na kwa hivyo Yesu akaambia wale watu, hii nyumba bomoeni na mimi nitaijenga for only 3 days. Kwa siku 3 nitakuwa nimejenga the temple. Kwa siku 3 Kristo amejitoa, anasema ya kwamba I will build the temple for 3 days. Hallelujah.
Amen.
Ninaomba Mungu atusaidie katika jina la Yesu tuelewe msalaba. Wachana na zile tatu zenye zimewekwa zikasimama hivi, watu wamechanganyikiwa wajui ni gani. Kuna ingine ya Baba Mtakatifu, ukienda pale kwa Baba Mtakatifu anakupatia, anakuambia kwa jina la Baba na la Mwana beba hii. Unatembea na msalaba. Bwana asifiwe. That is not the cross of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tunapoongelea mambo ya msalaba, we are talking about a journey. Na ndio Biblia inasema kwamba njia ya msalaba ni nini? Upumbavu. Kwa wale wenye wanafanya nini? Wanapotea. Njia ya msalaba ni kwanza kuamini ya kwamba Yesu ametoka mbinguni. Alipotoka mbinguni akakuja duniani kwa mfano wa mwanadamu. Hangekuja kama Mungu kwa sababu hatungemuelewa na angeaminika. Na kwa hivyo akakuja kwa mfano wa mwanadamu, akatwaa ule mwili wa kibinadamu, akabeba msalaba, akakula machakula zenye sisi tunakulanga hapa duniani, akaishi maisha yenye tunaishi hapa duniani for 30 years. Amen.
Amen.
Kwa miaka 30 kabla aanze huduma, kwa sababu anaanza huduma akiwa na 30 years. Although alikuwa anafanya ministry chini chini. Wacha venye sisi tunataka tufanye ministry immediately na to grow saa hiyo hiyo. Yesu alikuwa hapa for 30 years na alikuwa mwana wa Mungu na aligrow kutoka chini na akagrow na watu kwa kijiji, akakula chakula za watu wa kijiji, wengine wakampenda, wakamheshimu, wakamjua huyu ana hekima, mtoto mwenye ana hekima. Aligrow na watu, akapitia daily problems zenye tunapitia wakati ule, wakati huo ulikuwa akapitia shida. Kwanza shida zake zilianza immediately wakati amezaliwa, kwa sababu wakati amezaliwa ndio mfalme Herode naye anataka kumfanya nini?
Kumuua.
Kumuua. Kwa hivyo shida zake zilianza hapo. Acheni na zenyu zinaanzanga mkishaanza kusumbua wazazi. Ukishafukuzwa nyumbani ndio tabu zako zinaanza, lakini za Yesu zilianza immediately wakati amezaliwa. Ha? Mamajusi wa mashariki, wise men, wanafika kwa Herode, wanamuuliza tumepona nyota. Wakati tumeona nyota, tumejua kuna mfalme amezaliwa mahali. Na huyu mfalme tunataka twende tumwabudu. Mfalme anasikia kuna mfalme mwingine amezaliwa mahali. The wise men wametoka all the way from the east, wamekuja kumshujudu. Kamwambia endeni muangalie huyo mtu ako wapi, mkuje mniambie. Haleluya. Kwa sababu shida za Yesu zinaanzia hapo. Hata kabla azaliwe shida zake zilianza, kwa sababu wakati alikuwa kwao huko, wakati mama Maria alikuwa mjamzito, hapo ndio watu wanahesabiwa.
Mm.
Hiyo mwaka ni watu kuhesabiwa.
Mm.
Kwa hivyo kila mtu inabidi aende kwao nyumbani. Zamani ukitaka kufanyiwa sensa inabidi unaenda kwenu. Siku hizi mshukuru Mungu, mnahesabiwanga penye huko ndio utahesabiwa. Zamani ilikuwa ukitaka kuhesabiwa inabidi urudi kwenye ulizaliwa. Kama ulizaliwa Murang'a, unarudi Murang'a. Ili kwamba wakati wote utakuwa unahesabiwa, wewe unahesabiwa ukiwa Murang'a. Kama ulizaliwa huko magharibi, Western Kenya, Kakamega, Vihiga, maeneo yale, unabidi umerudi kule. Kama ulizaliwa Mombasa, inabidi unachukua gari unarudi Mombasa ili kwamba uhesabiwe ukiwa nyumbani kwenyu. So unahesabiwa from where you are. Kwa hivyo Yesu ikabidi mama yake wabebane warudi kwao Nazareti. Huko ndio wahesabiwe wakiwa huko. Kufika huko kuhesabiwa, wanapata kumejaa sana, kuna jam kwa sababu kila mtu amekuja. Wale watu walikuwa wameenda kuishi nje wamekuja. Wamekuja wamekaa kwa ile estate, wamekaa kwa ule mji. Mpaka nyumba za ma rooms zote. Biblia inasema ya kwamba all the rooms, all the lodgings zilikuwa zimejaa kwa sababu wageni walikuwa wamekuja kuhesabiwa. Wengine walikuwa wameenda huko mashamba, hawana mahali pa kuishi, ikabidi wakomboe hoteli. Na hiyo siku ndio Yesu naye pia anataka azaliwe. Unaona shida za huyu mtu zilianza kitambo. Haleluya. Shida za Yesu zimeanza kitambo.
30.
Anafika pale sasa, saa hiyo ndio maana anataka kukuja duniani. Wanamtafutia lodgings zote zimejaa kwa sababu watu wamekuja kuhesabiwa.
So anaenda kwa room ile hoteli mzuri, anaambiwa huku kumejaa. Wakina fulani wametoka Mombasa wamekuja kuhesabiwa hapa. Watu wa Kisumu wametoka Kisumu wamekuja kuhesabiwa hapa. Wale ambao wanakaa mahali popote Kiambu wamekuja kuhesabiwa hapa. Kwa hivyo rooms zote zimejaa. Imagine mfalme inabidi apelekwe wapi? Kwa hori la ng'ombe, mahali ambapo kwa mbuzi waiko. Sijui kama ushawahi kaa na hori la ng'ombe, ushaikaa kwa ile shell, ile inaitwa nini? Boma. Boma ya ng'ombe. Sijui kama ushawahi kaa kwa boma ya ng'ombe. Unajua venye ile boma inakuanga na uchafu mwingi, manyasi zimewekwa mahali pamoja, yaani imetengenezwa tu venye imetengenezwa ikae hapo. Na hiyo ndio ikapatikana, wakaambiwa sasa huyu wenyu wacha azaliwe huko. Ingieni kwa ile nafasi, hapo ndio kuna nafasi. Mpaka nyumba zilikuwa zimejaa. Nilikuwa na imagine, yani hawakuwa na mahali popote wangeenda. Ikabidi ameenda, wakati wengine wameenda kwa rooms mzuri. Shida za Yesu.
Huko kulikuwa na baridi.
Kwa hori la ng'ombe mahali penye paiko open. Unajua ng'ombe wanga zinalala nje. Sio kama wanyama wengine huwa wanafungiwa mahali.
Mm.
Ng'ombe huwa wanalala mahali open. Tunaona ukimwacha pale atakaa tu hapo na alale.
Mm.
Na ng'ombe zinakuanga busy the whole night. Ha? Ng'ombe unajua zinakuwa busy, huwa zina chew the whole night.
Mm.
So that room was not mahali pazuri. Lakini mfalme akaingia hapo. The journey
The cross.
of the cross. Safari ya msalaba. Safari ya msalaba ni mrefu. Baadaye anazaliwa. Akishazaliwa, mfalme anasikia habari kuna mtu amezaliwa hapa. Inabidi waanze kukimbia. Wakakimbia wakakuja mpaka hapa Afrika.
Mm.
Wakateremka mpaka Egypt. Wajifiche huko Misri.
Mm. Mm.
Wakajificha for 2.5 years. 2.5 years ndio mfalme Herode akuwa amekufa. Baada ya mfalme Herode kukufa, tena sasa wameshamaliza, wamekaa, wamekuwa refugee. Mfalme mwokozi wa dunia mpaka akakuwa mkimbizi. Ametoroka nchi yao, ametoroka kwao nyumbani penye alikuwa ameenda pale alizaliwa. Akateremka akakuja mpaka Afrika. The journey of the cross inakuja mpaka Afrika. Ilikuwa the plan of God ya kwamba hii safari ya msalaba lazima itakuja kuanguka Afrika. Na ndio leo tunaokolewa kwa sababu Yesu alikuja mpaka hapa. The journey of the cross. Na ndio maana leo tunaongea kuhusu habari za msalaba, kwa sababu aliteremuka, hangekaa huko peke yake. Hizi shida zake zilimsukuma mpaka akuja alete wokovu kwa mataifa, the Gentiles. Sisi tunaitwa watu wa mataifa, the Gentiles, kwa sababu hii wokovu Yesu alikuja kwa wale wenye alikuja kwao, walimkataa. Walimkataa. Yesu alikuja kwa Israeli wakamkataa. Na ndio wakati anaingia Yerusalemu analilia ule mji, anasema laiti mungelijua wakati wenu wa mtembeleo. Na Biblia inasema ya kwamba wakati walikosa kuelewa wakati wao wa mtembeleo, kuna mlango unaitwa the Eastern Gate of Jerusalem ikafungwa. Kuna mlango mkubwa sana upande wa Yerusalem. Kama Mungu anatupatia neema, siku moja tutaenda huko tuweze kuona ule mlango. It's a very big door ambayo ilifungwa baada ya watu hao kukosa kutambua ya kwamba Masihi amekuja kwao. Ule mlango ukafungwa, the Eastern Gate of Jerusalem, na iko kwa scripture. Ikafungwa ule mlango, na wakaambiwa hii mlango haitafunguliwa tena mpaka wakati mtasema amebarikiwa yule ajaye kwa jina la Bwana. Ndio mlango huu utafunguliwa. Na huo mlango umefungwa mpaka leo between them, na ndio maana kuna wa Palestine na kuna wa Israel. Hallelujah. So Yesu amekuja mpaka Afrika, amekaa hapa for 2.5 years. Baada ya kukaa hapa 2.5 years, inabidi arudi huko juu. Anarudi mpaka Israeli kwao. Akirudi kule anaanza tena maisha. Praise the name of the Lord. Ana grow, ana grow, anakuwa, anapambana na daily problems za kila siku, anapambana na changamoto, na ndio maana hata kwao chakula ilikuwa ikiisha wakati mwingine. Do you know that?
Mm.
Nataka nikupatie ufunuo. Do you know that? Kwao kitu ya kukula ilikuwa inaisha. There is a season hakuwa na kitu ya kukula. Lakini wakati wanakosa kitu ya kukula, walikuwa wanamwendea Yesu, anamwambia leo hapa hatuna sapa. Na kuna mambo Yesu alikuwa anawaambia wakifanya wanapata chakula.
Mm. Amen.
Hiyo ni revelation, hiyo haipatikani kwa watu wengi.
Mm.
Na ndio maana unaona wakati ametenda muujiza wake wa kwanza Kana ya Galilea, alifanya nini? Alibadilisha maji ikakuwa wine. Alibadilisha maji yakakuwa divai, which means ni kitu ambaye Yesu alikuwa anafanyanga akiwa nyumbani kwao. Na ndio hii siku ya leo anaambia wa watu, huyu mtu chochote atakachowaambia mfanye. Inamaanisha kwamba there's a time walikuwa na problem in the family, wakiwa na shida wanaenda wanamwambia Yesu, tuko na shida fulani. Yesu anawaambia msijali, fanyeni hivi na hivi, unga itapatikana. Itapatikana. Na ndio maana yeye wakati amefika kwa ile karamu tena muujiza wake wa kwanza, wale watu na Yesu na mama yake anawaambia endeni Yesu kenye atawaambia chochote mkifanye. Whatever he tells you, do it. Bwana asifiwe sana. Na akagrow hivyo, alipofikisha miaka 30 anaenda kubatizwa. Anaenda for baptism. Amen. Anaenda for baptism ili kwamba apate nguvu zitakazomsukuma for the assignment ya 3.5 years. Akienda kubatizwa anapata Yohana Mbatizaji. Anapata John the Baptist. John the Baptist akimuona anasema, tazama mwanakondoo wa Mungu azichukuae dhambi za dunia. Praise the name of the Lord. I love what John alisema. I'm preaching this out of revelation. Sihubiri tu ili kwamba tuelewe, tuone mambo casually, but ninahubiri hii kutokana na ufunuo. Yohana akaona akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu achukuae dhambi za dunia. Haleluya. Hii ni kitabu cha Yesu amebatizwa, ni kitabu gani? John. Nataka tufungue pale, lakini kuna scripture nataka tutasoma baadaye ili tuweze kuendelea. Yohana akasema, tazameni mwana-kondoo achukuae dhambi za dunia. Anayechukua dhambi za dunia ni nani huyu mwana-kondoo? Kwa sababu Yesu alikuja na Yohana ametokea amehubiri. Nataka ufunue pale penye Yesu ameenda kubatizwa na Yohana. Haleluya. Ameenda, ameingia. Kwa sababu ameshinda mauti. Wale ambao wameshindwa na mauti ndio wako makaburini. Wakina Mohamed wako makaburini. Wakina Papa wale miungu ambao waliinuka, hao ndio wako makaburini. Wakina Mohamed wako makaburini, lakini Yesu hayuko makaburini. Yesu amefufuka. Yesu ametoka makaburini. Yeye hayuko huko tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Malaika wakawauliza, kwa nini mnatafuta mtu mwenye yuko hai kwa makaburi? Mtu mwenye yuko hai kwa makaburi hautampata, kwa sababu kaburi huwa inashika watu ambao wamekuwa wafu. Lakini huyu mtu mwenye mnatafuta ameshinda mpaka mauti, ameshinda mpaka kifo. Haleluya.
Amen.
Na kwa hivyo haufai kumtafuta mahali hapa. Praise the name of the living God.
Amen.
Na maandiko inasema ya kwamba walipoingiwa na hofu wakainama kifudifudi hata chini. Hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai kati ya waliokufa? Mstari wa 9 inasema kwamba hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni yale mambo aliyowaambia. Praise the name of the living God. Remember the things he told you, ya kwamba atabomoa hekalu na atalijenga kwa siku tatu. Haleluya. Atabomoa hekalu for 3 days na atalijenga. Na kwa hivyo alibomoa wakati alikufa pale msalabani, na ameenda kaburini, ametoa, amekuja, ameshinda mauti. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ameshalijenga. Praise the name of the Lord. Ameshajenga kanisa, ameliimarisha kanisa, amepatia kanisa nguvu ya kwamba hata mauti haitawaweza, hata kuzimu haitawaweza, hata jehanamu haitawaweza. Leo Bwana amenituma nikutangazie, jehanamu haitakuweza, kifo hakitakuweza, mauti hayatakuweza, kwa sababu yeye alishinda. In the mighty name of Jesus. Simama imara na ukuwe thabiti. Yeye alishinda, hata wewe utashinda. Usirudi makaburini tena, kwa sababu kwa makaburi hautampata.
The Lord. Malaika wakawaambia, huyo amefufuka, hayuko hapa. Amefufuka, ametoka hapa. Baadaye siku ya kesho anatembea kwa barabara, akifika pale yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Wakakikaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuenda mbele. Wakamshawishi wakasema, kaa pamoja nasi kwa kuwa kumekucha na mchana umekwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa wameketi nao chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoka mbele yao. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. May God help us in Jesus' mighty name. Mimi nataka tu tuombe katika jina la Yesu. I want us to take kama tano hivi, we pray. Tuambie Mungu tunakushukuru kwa sababu ya msalaba. Tuambie Mungu thank you because of the cross. Tuambie tu Mungu ni asante kwa sababu ya kazi ya msalaba. Katika msalaba uponyaji tumepata. Katika msalaba wokovu tumepata. Katika msalaba tumeregeshwa na Mungu. Katika msalaba mambo yetu yanakuwa sawa. Katika msalaba maisha yetu yanabadilika. It is at the cross where we first saw the light in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Ni kwa tu msalaba ambapo tunakombolewa na tunawekwa huru katika jina la Yesu. Ninaomba Mungu atusaidie na tutie nguvu. Tutaendelea na ujumbe huu Jumapili ijayo ili kwamba tuweze kuelewa the entire journey of the cross in the mighty name of Jesus. Jumapili ijayo tutakuwa tukiongea hatua baada ya hatua na tuweze kuelewa ya kwamba Yesu alimaliza. Lakini kile ambacho ninaguzwa nacho ndani ya asubuhi ya mchana wa leo ni ya kwamba wakati wanawake wameenda hekalu wakaambiwa msimtafute aliye hai kati ya waliokufa. Yeye hajakufa, yu hai katika jina la Yesu. Na leo ninatangaza katika maeneo haya ya kwamba Yesu yuko hai na ameshinda mauti. Hata shida zako atakushindania, hata yale mambo yenye yanakusumbua yatakushindania katika jina la Yesu Kristo. Inamisha kichwa chako tu, inua sauti yako mbele za Bwana. Mwambie Bwana ni asante kwa njia ya msalaba. Thank you for the way of the cross. Mwambie Bwana ni asante kwa njia ya msalaba. Baba, tunasema ni asante kwa sababu ya njia ya msalaba. Asante kwa sababu ya wokovu wa msalaba ambaye Bwana ulitupatia siku ya leo. Baba, tumeokoka kupitia